Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, usisahau kushare na kusubscribe.
Letea kitu kimoja kizuri sana. Watu wengi wanalizungumzia beef la Diamond na Ali Kiba kwa sasa hivi wanavyoliona na kwa upande mkubwa sana, lakini Times Box leo hii imekuletea back in days, ufahamu ilitokea wapi issue ya Diamond and Ali Kiba ilivyotoka. One among of the interviews ambazo Ali Kiba alishazifanya mwaka 2014 alikaririwa akisema ya kwamba kuna siku nilikuwepo studio, nilienda studio KGT, kipindi kile Ali Kiba anarekodi KGT, akamkuta Diamond. Kipindi hicho hawafahamiani sana. Baada ya kuonana na Diamond, baada ya kumkuta Diamond anarekodi nyimbo yake ya Lala Salama, Ali Kiba alikuwa interesting na nyimbo na pia biti, akaanza kuweka zile sauti zake. Unajua sauti za Ali Kiba zilivyo moto za moto. Diamond Platnumz wakati huo akazipenda zile sauti, akamwambia brother, please naomba nafasi na mimi kidogo niziingize. Ali Kiba alikuwa hana yana kwa kuwa alikuwa amesha loa na ngoma, ikabidi apite nayo. Baada ya kuondoka sasa, kesho yake asubuhi Diamond anarudi kuzisikia sauti za Ali Kiba, akazipenda hatari. Unajua alichomwambia KGT? Akamwambia shut down those and naomba niziingize mimi, kwa maana ya Chibu akaziingiza yeye, so that sauti zikapanda za Diamond.